Haya. Haya, Kisumu oye! Kisumu ntie! Kisumu mor! Kisumu il! Kendo uchiek! Jo Kisumu. Kwanza, naibu rais wa Jamhuri wa Kenya Profesa Kithure Kindiki, spika wetu wa bunge Mheshimiwa Wetangula na wabunge wenzangu wote. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Mama County anaitwa Nyakamami Ruth Odinga. Ruth, nimekushukuru sana kwa kualika sisi ili tukuje tuchangie watu ya Kisumu. Wangapi wanapigia makofi Mama County? Nione mkono. Unajua Mama County ndio majority leader. Ukiangalia vile anakaa mwili yake anakaa kama majority leader. Yeye ndio majority leader hapa Kenya, vile anakaa yeye ndio majority leader. Kulingana na mwili yake, yeye ndio ako majority kwa sehemu mingi sana. Yeye ndio majority. Sasa majority leader ndio huyu. Sasa kwa sababu ya saa nataka kusema hivi. Sisi tuko katika chama ya OD na tuko katika serikali ya broad based. Namna hiyo sisi tunataka kusupport serikali ya broad based. Na watu na serikali ya broad based, vile mnakumbuka watu walisign MOU, si namna hiyo? Si kulikuwa na memorandum? Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake. Yeye peke yake ndio anaweza sema hiyo memorandum ambayo tumesign imekufa ama haijakufa. Sasa lazima tusupport serikali ya broad based kwa sababu nje ya serikali ya broad based the opposite ni anarchy na chaos. Sisi hatutaki mambo ya anarchy na chaos katika nchi yetu. Wangapi wanasema ni tuepushane na mambo ya fujo na anarchy hapa katika nchi yetu? Mimi nataka kusema hivi. Sisi sio wajinga. Sisi tunajua vile mambo yetu inaenda, tunajua vile kazi yetu inaenda, na wale wako na wivu na sisi watupatie nafasi ili tuendeshe mambo yetu vile tunavyojua. Si namna hiyo? Wale ambaye hatujawahi kuwa kwa safari yoyote, hatujatembea kwa safari yoyote hapa duniani na hapa hata mbinguni hatutakuwa kwa safari moja. Tafadhali wakae kando, wawache sisi tuendeshe mambo yetu vile tunajua. Wangapi wanakubaliana na mimi namna hiyo? Sisi tunataka tuunge mkono serikali ya broad based ili pesa itoke huko juu ikuje hapa chini, si namna hiyo? Wangapi wanataka pesa itoke juu ikuje hapa chini? Sasa hivi vile tumekaa hapa, si pesa imetoka juu imekuja chini? Na wale wanatuambia tusikue kwa serikali ya broad based ni watu ambaye hawataki pesa itoke juu na ikuje chini, si namna hiyo? Tunasema shetani wafanye nini? Shetani wafanye nini? Sisi tunashukuru Rais William Samoei Ruto kwa maendeleo ambayo amefanya katika eneo yetu yote, kaunti zote za hapa Nyanza, barabara zinajengwa, mabaa ya maji zinajengwa, stima inawekwa. Hiyo ndio maendeleo sasa tunataka kusikia. Yule mtu ako na siasa tofauti angoje wakati ya siasa itafika. Si namna hiyo? Ya mwisho nataka kuongea na ndugu yangu mmoja tuko naye bunge. Nimeona ndugu yangu mmoja sasa amekuwa suddenly clever. Yeye sasa iko na akili mingi, anaongea mingi na anajua mingi, na juzi ndio amekuja bungeni amenipata hapo. Huyo mtu naitwa Ndindi Nyoro. Nimesikia juzi kama anapiga serikali kwa mambo ya uchumi. Ati anasema mambo ya securitization ni mbaya. Sijui mambo ya kuchukua deni ni mbaya. Sijui mambo ya kufanya hili ni mbaya. Sijui shule gani ameenda baada ya sisi kuongoa kama chairman ya budget, na leo hii mwezi mbili sijui alienda kusoma shule gani. Kwa sababu hiyo akili hakuwa nayo wakati alikuwa chairman ya budget. Hii shule ya Gumbaru ambaye amesoma mwezi mbili hii, sijui hiyo shule inapatikana Kangema ama Kiharu, ama inapatikana wapi? Hiyo shule ya bandia uache kabisa. Sisi tunajua, na tulikuwa na wewe bungeni Bwana Ndindi. Tunajua vile ulikuwa umepanga maneno. Na serikali ikaona lazima tukue na broad based Ili wananchi ya Kenya mzima wapate kitu. Na wewe unajifanya saa hii uko na akili mingi, akili mingi. Hiyo akili peleka pali pengine, sio hapa Kenya. Securitization inaruhusiwa katika sheria, tulipitisha bunge, iko katika Roads Act kama hujasoma ndugu yangu. Mambo ya kukopesha deni, lazima serikali ikopesha ili iletee sisi maendeleo. Wewe kama umetosheka, sisi ndio bado tunahitaji barabara, tunahitaji stima, tunahitaji maji, tunahitaji karo ya shule. Inaonekana wewe umetosheka. Hata nimeona siku hizi nguo yako imebadilika, unavaa suti ya bei juu. Nimekupima siku hizi. So hiyo shule yako peleka pali pengine. Kwa hayo machache nataka kusema ya kwamba sisi tutasimama imara, tutaunga mkono serikali ya broad based. Chama chetu ni ODM, baba yetu ni Raila Amolo Odinga, watu wake mkono ni kama Junet. Tutaendelea namna hiyo, au sivyo? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Sasa kabla sijaita mkubwa yangu ya huko bunge, unajua saa ile mkubwa yako iko hapa, huwezi kuongea mingi. Unaona haya, kwa sababu anaweza chukua hatua ya kisheria. Naweza ambia usiongee bunge mwezi 3. Wacha niwachie hapo leo. Sasa nataka kuita kwanza governor ya Homa Bay, Madam Gladys Wanga.